Nimeamua nilete vifaa vile ili makatibu wetu waweze kufanya kazi inayostahili. Leo ndugu zangu, tunaanza kwa makatibu wote wa matawi letu ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Mkoani. Kila CCM oye! Kila katibu wa Chama cha Mapinduzi tunaenda kumpa bodaboda moja. Sasa hivi CCM oye! CCM oye! Ahadi ni deni. Nitahakikisha kwenye jimbo letu hili kila nyumba, CCM oye, kila nyumba, kila kwenye familia, kila kwenye kata, kwenye jimbo la Mkoani wanapata jiko la kisasa la kupikia. Tutoke kule tuliko. Mamangu mimi alikuwa anapikia kuni. Mimi napenda sana kupika, lakini ukiniambia leo nirudi kwenye kupika kuni siwezi. Na mimi natamani kila nyumba kwenye jimbo la Mkoani lazima tupeleke gesi la kisasa, tupeleke jiko la gesi ambalo kila mwananchi ataweza kutumia. Lakini angalizo langu natoa tena, gesi ikiisha usije ukasema mbunge tuletee gesi, hiyo kazi sifanyi. Gesi ikiisha mtanunua wenyewe. Usije ukaanza kuandika text message, mheshimiwa mbunge nataka gesi. Hapana, sifanyi hiyo biashara. Mnafahamu ndugu zangu, CCM oye! CCM oye! Ninafahamu wafanyakazi wetu muhimu kwenye Chama cha Mapinduzi ni mabalozi. Mabalozi hawa wanastahili heshima kubwa, wanastahili kutunzwa sana, wanastahili kufanya mambo mengi, tuwafanyie mambo mengi kwa sababu wao ndio wanafanya kazi ya kule chini. Kila balozi atakuwa na zawadi yake maalum. Mbunge wenu yuko hapa kwa ajili yenu, na anafahamu kwamba nyote mnakwenda kufunga mwezi wa Ramadhani. Mbunge wenu kile alichonacho atafanya kile anavyowezekana aje kuwasaidia. Mbunge mnamjua ni mbunge wenu, kila mtu anamfahamu mbunge wenu, na mimi nina jukumu katika vipindi vya Ramadhani niwasaidie, Mungu akitujalia. Kwa vile wiki inayokuja tunakuja kuliweka hilo sawa. Tunajua kuna maeneo yana changamoto kubwa za maji, najua ni kali sana. Leo hii mbunge wenu nimefika hapa, ninakwenda na watu wazawa kwanza kulaza yale mabomba yanayotoka Michenzani kwenda Makoongwe. Pili, tutakwenda kuanza kujenga kibanda kwa ajili ya kuweka pampu ya maji ya pale Michenzani kwa ajili ya watu wa Makoongwe. Pampu ya maji iko, kazi hiyo nikitoka hapa naenda kuifanya na sitaondoka jimboni leo mpaka kazi hiyo imalizike. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana? Samia baba lao, Mwinyi baba lao, Profesa Mbarawa kaka lao. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai na wazima, na leo hii muda huu tukakutana hapa katika jambo ambalo muhimu sana na lenye imara ya chama chetu ambalo mbunge wenu ambalo leo anakwenda kulifanya. Mheshimiwa mbunge, mimi nikushukuru na kushukuru kwa jambo moja la muhimu sana. Mimi na wewe tunajua na siku nyingi. Waheshimiwa wananchi wenzangu, leo profesa anaenda kutoa pikipiki za kazi 20. Mpigeni makofi.
Pikipiki hizi zina thamani ya shilingi milioni 64, si pesa kidogo kabisa. Pesa zenu za mfuko wa jimbo kwa mwaka milioni 35, kweli si kweli? Kwa mwaka. Yeye katafuta milioni 64. Na haya Profesa mimi ndo ninayataka, na mimi naamini kabla hatujafika mwisho, na hakika na mimi nimeyaona umeanza kukarabati matawi yetu ya chama kama ni ofisi za kutendea kazi. Profesa, hongera, na hii kupe ari tumalize kwa haraka matawi ili vikao vyetu vya chama viendelee kufanyika katika maeneo yetu ya chama. CCM oye! Wana CCM wenzangu na viongozi wenzangu, chama chetu ni vikao. Mnapokuwa na vikao ndipo mnaweza kuzungumza matatizo yenu, ndipo mnaweza kuzungumza shida zenu, ndipo mnapoweza kuelekezana na ndipo mnaweza kukosoana. CCM oye! Profesa, una matawi mengi, matawi 17 sio kidogo, ni matawi mengi yanahitaji kujipanga, lakini naamini Profesa, kwenye kukarabati na kujenga matawi yetu, na hakika muda si mrefu matawi yetu mingi yatakamilika kama ulivyokuwa ushaanza kuyatengeneza. CCM oye! Lakini Profesa kazungumza hapo, Mama Samia amewapa wabunge wote majiko kwa ajili ya kampeni ya kuhakikisha tunatunza mazingira, hatukati miti na tunatumia gesi salama. Profesa kapata majiko yake 200 kwa uungwana wake. Profesa akasema pamoja na jamii, lakini pia chama changu kina sehemu. Leo Profesa yale yanayohusiana na jamii amegawa, kweli si kweli? Lakini leo akanambia, mwenezi, na listi hapa zaidi ya watu 100 na hawa ni viongozi wetu wa chama, tutawapatia na wao majiko, kwa sababu sadaka huanza nyumbani, na wao ndio walionifanya mie nikawa mbunge wa jimbo hili la Mkoani. Tumpigeni makofi. CCM oye! Lakini profesa huyu leo, bwana samahani brother, nitakutaja sana wakati wako, shughuli yako. Profesa akasema, mwenezi, sitaki niishie kwenye matawi, nataka isiwe sababu kuwe na cheni inaunganika tawi, wadi na jimbo. Akanambia nitawapa makatibu wa wadi pia na wao pikipiki. Tupigeni makofi. Nadhani katibu wetu ya wadi ya Michenzani kenda kozi, lakini pikipiki yake yeye akimaliza atakayekuja huyo tutakapompata na yeye yake ipo atapewa. Leo tutatoa wadi ya Mkoani na wadi ya Chokocho. CCM oye! Lakini profesa akasema hapana, wadi matawi yanasimamiwa na nini? Jimbo. Akasema na katibu wetu wa jimbo tutampatia pikipiki. Bunge, mwakilishi diwani, si kazi yake kupeleka maji. Kazi ya maji ni kazi inayofanywa na serikali kuu, lakini kwa ungwana wake na mapenzi, ili wananchi wasipate tabu, kasema hapana, nitashirikiana na ZAWA kutafuta vifaa ili tuwapelekee maji visiwa vyetu vyote vidogo vidogo. Na leo ananiambia tunakwenda Makoongwe. Hongera sana. Daftari linakuja la awamu ya pili. Najua kuna maeneo mengine Profesa hatukufanya vizuri. Wale wote tuliowaacha kipindi kile, tuhakikishe utaratibu ukija na vitendea kazi hivi vya makatibu mshapewa kuanzia matawi mpaka jimbo. Tuhakikishe hatumwachi kijana yetu yoyote aliokuwa na sifa anaingia kwenye daftari la wapiga kura, ili wakati ukifika basi awe na sifa kwenda kupiga kura.
Oye! Sasa niwaombe sisi viongozi Tusimame upande wa pili, au basi bakini huku, sisi tusimame upande huu huku.
Okay.
Huku naomba mtupishe vijana, mtupishe vijana.
Sogea profesa. Kuku wengi profesa.
Sasa kwa ajili ya utaratibu wa shughuli yetu hii,
Wengi bwana. Ndugu yako nipe taboti basi bwana.
mgeni rasmi atakabidhi majiko matano
Sisi ni kuku kabisa. Mimi nakula mboga tu. Lakini
na kwa niaba ya mengine, lakini pia atakabidhi pikipiki 10 kwa niaba ya pikipiki zingine. Naomba sasa mwenye orodha ya majina atuongoze majina matano kwa ajili ya mitungi ya gesi.
Majiko. CCM oye! Nani kama mbunge? Nani kama mwakilishi? Bisalama na kukabidhi jiko hili Salama la gesi kama jina lako. Majiko haya yametolewa na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Mkoani kwa ajili ya matumizi salama, na tuache tena kupikia mkaa na kuni ili joto hili lisiongezeke. Mnavyoona profesa hapa hajajimwagia maji, ni joto hili tutaenda kutumia kwa vizuri kabisa. Haya, huyu ni Mama Samia anakutoa mzigo wa kuni kichwani. Bwana Abasi, kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mkoani Profesa Mbarawa, na kukabidhi pikipiki hii kwa ajili ya kazi za chama, kukiimarisha chama, kukijenga chama na vile vile pia kuwatumikia wananchi, maana CCM ni chama cha wananchi.
Naam. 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 Nimeipokea. Nimeipokea. Ndio. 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 Naam.
Profesa ametoa ili aone kazi za chama zinaimarika, lakini na shughuli za wananchi pia zinaimarika.
Ndio.
Imani yetu utaenda kukitumia chombo hichi kizuri vizuri, ili wewe kama katibu utakapoondoka pia ukimkabidhi katibu mwenzio kiwe chombo kinapandika, kisio kiko garage.
Ndio. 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 Aweze kutumia vizuri. Ndio. Ndio.
Baada hayo naomba nikukabidhi.
Asante, nimeipokea. Mbunge, asante sana. Tumeipokea kwa niaba ya tawi letu. Asante sana.
Haya.
okay. Huyu mjanja sana.
Haya.
Mwambie acheke mtu wa mkoani huyo.
Wanataka nipande sio? Subiri nipande.
Ndio kidogo kupa punda huyo. Umependeza bwana. Kila la heri bwana.
Asante bwana.
Sisi tuko mtaani hapo bwana.
Haya, najua.